Mambo ya pombe haiwezekani vile naendelea. Wapi watu ya Bomet? Bomet muko hapa? Oya, nyinyi mwende mfanye kazi bana. Si tulikuwa hapo na president, kaa chini. Watu wanalia huko pombe na bangi. Hiyo kazi mtusaidie. We'll be issuing a policy directive of what will happen. But in the meantime, you crack down on all illicit brew and drugs. You need to help us. We are at the risk of losing an entire generation to illicit liquor and cheap brews. Imeumiza watoto wetu. Tafadhali namuomba mjaribu mtusaidie. And mimi namjua. Nikiambia bosi yangu nyinyi ni sawa, I have no fear at all. I know. I told him, Your Excellency, give us 6 months with these officers. Tulikuwa na professor, tukamwambia tusaidie, tupatie 6 months. Wacha hao officers, we deploy them properly for the benefit of the country. Na wewe mwenyewe utakuja kupenda. Na tumemwambia president, within 6 months utapenda hii watu zaidi. Because these are good people. It is only they were given wrong people to command them. People who have no idea about governance. Power got into their heads. Wanafikiria tu vile watatumia officers vibaya. We had a situation in Central, hapo. PS amepiga simu, amesema hiyo machief. You know what happened? Tulienda funeral hapa ya Mwai Kibaki. Machifu wakaambiwa walete watu na mabasi, ati wale hawataki sisi. Sasa hiyo watu najua huko hakuna, kila mtu anataka sisi. Sasa machifu natafuta ile hapana mbaya sana ile nini nini, wakaleta kwa basi. Wakajaa hall. President, deputy president kuitwa, kila mtu makofi mpaka machifu in uniform. Sasa kamera wakatafuta video, wanajaribu kutafuta ni chifu gani hiyo, inakuwa zoomed, hawajui ni gani. Sasa wakatafuta ile machifu yote who look like that one, there were four. Wakakuwa assigned kwa regional commissioner wa huko huko, wakiwa wakifagia huko. They stayed there until we were sworn in. Ndio tukawarudisha. Those chiefs were punished because they looked like a chief who clapped. Sasa what kind of nonsense is that? You know? We have many officers waliumizwa. Lakini hiyo yote tunarekebisha. So wewe kama uliumia, tumeweka mkakati. Wale waliumia tunawapangusa machozi kwa sababu it is the right thing to do. Please go and work. And you guys, I know you. I'm so comfortable when you are handling this exercise. I'm so cool about it. I know it will work. Si mtafanya hii kibarua? And it is good for even you where you govern. If people get fertilizer and there is a good harvest and people have food, wouldn't you have peace? So you will have peace. It's a good thing. Nobody wants to govern people who have no food. Nobody wants to govern people who are poor. Nobody wants to govern people who are crying all the time. It is good to govern people who are satisfied and happy with life. As an administrator, if the people of your sub-county are happy, they have food, they have money, your work becomes easier. So mtusaidie, na mimi najua hii kibarua mtafanya, so that hii fertilizer ikifika, muhakikishe haitaibiwa, muweke askari wachunge, na muhakikishe ya kwamba kila mkulima amepata haki yake. And you continue with the registration of farmers. It's gone very well. We are doing very well, but there is still a certain percentage that we need to work on. And I'm sure ikikamilika, that database we shall share with the county governments, because agriculture is a devolved function. We'll give them that data. It will help them in planning. It will help them in planning. Hapo hapo ahead, tutakuja kutembea huko. I am spearheading reforms in coffee subsector, tea subsector, and milk. So we'll be coming kuonana na wakulima, so tutapatana huko kwa ground.
Tukija huko tuchukue maoni ya wakulima. Ndio hii macartels wameumiza wakulima, nimepewa kazi na mkubwa ya kupambana nao, na nikihitaji usaidizi wenu nitamwambia, mtanisaidia. Kama mngepewa hii kazi ya cartel, this country will be very good now. Lakini hata nyinyi mliumia, poleni. Hii kuuza Azimio ilikuwa ni kazi ngumu. It was very difficult. So poleni, poleni pia. Kwa sababu mlitumika vibaya na kazi ambayo si yenu. And it is wrong. I want to tell you, this government will never misuse you again. You will never be misused by anybody. You will never be told to do dirty work for any politician. That will never happen again as long as we are in office. We want to dignify you. Tujue shida yenu ya magari, tujue shida yenu ya maofisi,